Sasa hii ni sehemu ya pili ya movie yetu ya Heat Above Heart, na ndo tunaenda kuimaliza, nikimaanisha ndo kipande cha mwisho kabisa. Tulishia pale ambapo Tobina alimkuta mke wake analeta mazoea mazito na kijana Jay wa chuo. Ingia kwenye gari sasa hivi. Alimtizama Jay kisha akaondoka. Kijana anatafuna mali za watu ambazo zinagharamikiwa pesa nyingi sana. Jay anabaki anashangaa shangaa, hajui kinachotokea kwa sababu hakujua kwamba Johan alikuwa ameolewa. Kwa hapa tunasema kwamba mchizi Jay hana kosa kabisa. Nilifikiri unajielewa, kumbe ni mrahisi kiasi hicho, eh? Unaenda kuwa na mazoea na kijana kama yule kweli? Nilifanya maamuzi mabovu sana kukupeleka chuo wewe. Unazungumzia nini kwani wewe? Kila kitu ambacho unakihisi, eh? Kumbe ulisema unataka chuo na ulikuwa hutaki chuo, ulikuwa unataka kufanya mambo yako ya kijinga, si ndio? Wiki mbili tu, eh? Okay, hebu tuseme mimi sipo kwenye maisha yako. Umepata chuo, kitu cha kwanza ulichokifanya ni kwenda kubembea katika mikono ya yule kijana mpumbavu ambaye hana hata malengo. Ni rafiki yangu tu. Urafiki upi ambao mnabebana namna ile? Sikiliza. Sitaki kusikia kuhusu chuo tena. Yaani sitaki kusikia chochote kuhusu chuo humu ndani. Utatolewa katika mfumo baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, utatolewa kabisa chuo. Hautakuwa unasoma chuo. Mimi sitaki unicontrol na huwezi kunicontrol. Chizi akamgeukia akamtazama, nitizame alafu uone kama naweza au siwezi. Tobina yuko serious sana leo, hatanii kabisa. Hili jambo lilimchoma sana Tobina. Anakumbuka siku ambayo alitazama ile video iliyoachwa na marehemu babu yake. Ulipokuwa kijana mdogo, Mr. Ejike aliyekuwa mlinzi wangu alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa ni mkubwa kidogo. Katika siku hiyo ndo ambayo ulipoteza wazazi wako. Walikuwa wanaenda katika kituo cha watoto yatima kwenda kutoa sadaka kila baada ya mwisho wa mwezi. Niliomba waende na mtoto Ejike, waende naye kwenye gari, maana kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka waninunulie njiani, alafu ampe yule kijana rudi navyo nyumbani. Kijana hakutaka kabisa kwenda, lakini baba yake kwa kuwa ananiheshimu na amefanya sana kazi kwangu muda mrefu na nimeishi naye kama ndugu, alimsisitiza kijana wake aende kwa heshima aliyokuwa nayo kwangu. Dakika chache mbele nilipokea simu mbaya zaidi katika maisha yangu ya duniani. Lori la mizigo kubwa kabisa liliwagonga na wote watatu walifariki papo hapo. Nilipoteza baba yako ambaye alikuwa ni kijana wangu pekee na mtoto wangu pekee wa kiume, na mama yako naye alifariki hapo hapo, na yule kijana wa mlinzi naye alifariki hapo hapo katika ile ajali. Nilitaka kumpoza mlinzi kwa lau kwa pesa, kwa sababu nilihisi mimi ndiyo mwenye kosa, nikajisi hatia. Lakini Ejike alisema uhai unalipwa kwa uhai, pumzi inalipwa kwa pumzi, na maisha yanalipwa kwa maisha. Hakutaka pesa kwa sababu hakuna thamani ya pesa yote duniani ambayo inaweza kulipa uhai wa binadamu. Lakini kwamba nilibaki na hatia moyoni, nikiwaza nifanye nini ambacho nitaweza kumpoza ama kumlipa Ejike. Kijana wangu, nilitamani nioe binti yao, lakini umri na mahusiano vinakwenda sambamba. Nisingeweza kufanya hivyo na angali nishakuwa mzee. Nikamwahidi Ejike ya kwamba we mjukuu wangu utakapokuwa lazima utaoa binti yake, maana alikuwa na huyo binti mdogo. Na kuomba kijana wangu, na kuomba mjukuu wangu, hakikisha unaoa yule binti, kwa sababu najua wewe ni kijana mzuri na ni sahihi katika familia na unaweza kuwa na familia bora sana, na mimi nimekukuza katika msingi wa familia. Naomba uoe yule binti. Sasa hapa ndipo ambapo tunapata kujua kwa nini Tobin anavumilia vituko vyote vya mke wake Johan. Na Johan naye anapomtazama mchizi ni kama anamwonea huruma, anahisi anamkosea na anamtesa sana. Lakini haachi kumtesa kwa sababu anahisi mwamba alilazimisha familia yake yeye kuolewa naye. Anahisi mwamba alitumia pesa kuwalazimisha wazazi wake kumwoa yeye. Lakini kiukweli tunafahamu kwamba mwamba hakulazimisha, alifanya kwa sababu ya heshima ya marehemu babu yake. Ila Johan kichwani anawaza kwamba lazima mwamba amrudishe kwao. Leo Johan akiwa chuo pamoja na mchizi wake Jay wanagawa pesa ili hao washikaji ambao wanapewa pesa waende kumzuia Charlotte asiweze kumzuia Jay atakapokuwa anaondoka na Johan. Na kweli wakaweza kumzuia Charlotte, akawa hana nguvu ya kuwaweza watu wote hao. Wakapanda gari wakasepa. Huku Toby na mawazo kichwani yamemzidi, akashindwa kufanya kazi, karudi nyumbani na dokta wake ambaye ni maalum anazidi kumzingatia. Kapewa utaratibu wote ambao unatakiwa kwamba inabidi apumzike kidogo, anywe maji mengi na vitu kama hivyo. Kupumzika muda fulani, anamsikia Omar bodyguard wake akiwa anaongea na Charlotte kwenye simu kwamba asirudi nyumbani bila kurudi na Johan. Muda huo huo boss Tobin ikabidi atokee sebleni, kuna nini ambacho kinaendelea kwa mke wake. Omar ikabidi afunguke tu maana bosi kambana. Bosi, Charlotte kasema kwamba mke wako ameondoka na gari la yule kijana Jay na haelewi alikoelekea, na alijaribu kuweza kuwazuia lakini ilishindikana, maana mkeo aliwalipa vijana waweze kumzuia Charlotte asiweze kuwasumbua kabisa. Tobina akasema mwambie Charlotte atutajie namba ya hiyo gari. Kisha akampigia simu IT wake kwamba aitrack simu ya mke wake sasa hivi. Alipata wasiwasi kidogo, sije kawa kuna mambo mabaya ambayo amemkuta mke wake. Bosi, lakini afya yako haiko sawa. Ungelimaliza hili jambo kabla mimi sijaamka kama unajua afya yangu haiko sawa. Hebu kaandae gari tuondoke, acha uzembe. Ngumi! Ngumi! Waliwakuta hotelini. Do! Huyu dada kadata mjue. Wewe una shida gani? Umekuwa chizi au? Tobina, mimi sio mfungwa wako. Naenda ninapotaka maana mimi ni mtu mzima na naenda na ninayemtaka. Lazima nijue wewe ni mke wangu na ni wajibu wangu. Mimi ni mtu mzima na nitakuwa na ninayemtaka tu. Hii inauma kinoma mtoto wa kike akiwa anakuambia hivyo afu unampenda na unamzingatia katika kila kitu unajua. Tobina akachoka haya mateso, ikabidi amuulize, unataka kitu gani haswa? Mbona sikuelewi? Uhuru Tobina, nataka uhuru, sihitaji kuwa na wewe. Unaweza kunipa uhuru wangu? Tobina kuongea kitu, kaenda ambapo ilipo draw, akarudi na karatasi ya cheki, akasema kwamba hii ni blank check. Andika kiasi cha pesa chochote ambacho unataka. Chukua gari ambayo Charlotte anakupeleka nayo shule na yenyewe ni ya kwako. Baada ya hapo naomba ondoka na kuwa huru. Mtoto wa kike akafurahi kinoma, akachukua ile karatasi, haamini macho yake. Akashuka kwenye gari anapakia begi, yaani ukimwangalia tu yuko excited kinoma. Joan anahisi furaha kweli kweli. Na kwenye ile cheki aliandika naira milioni 400, yani sawa kama milioni 800 za Kitanzania hivi. Cha kwanza kaja kufanya party na marafiki zake, yani ana utoto mwingi sana kichwani Joan. Asubuhi anatoka, marafiki zake wameacha uchafu nyumba nzima. Kazi ya usafi ikaachiwa yeye. Hii ni ishara kwamba hawajali chochote kuhusu yeye, ambacho wanajali ni furaha yao na mifuko tu, ambavyo mtoto wa kike anaijaza pesa tu, na mabling bling, mapombe na vitu kama hizo ambavyo mtoto wa kike analipa vyote yani. Huyu anaingia hapa ni girlfriend wa zamani sana wa Tobina ambaye anaitwa Helen. Hawajawahi kudate ile serious, of course ni kama marafiki, lakini mtoto wa kike yeye anampenda mchizi na mchizi yuko aware, anajua kabisa kwamba mtoto wa kike anamzimikia kinoma, ila hajawahi kumpa ile nafasi ile serious kinamna hiyo. Sasa hivi ukumbuke ana stress, anahisi kama mke wake ambaye ni Johan kamwacha, si ndio? Kwa hapa kunaweza kawa kuna kinafasi kidogo cha Helen, eh? Kwa sababu mchizi anatafuta kuheal, si ndio? Asubuhi mtoto wa kike Helen kajiongeza, yuko jikoni anapika pika nini. Mchizi amini, wewe mbona unapika mwenyewe? Ndiyo, nimemiss kupika chakula natural. Nimewambia wapishi wote waniandalie kila kitu, wao waondoke, mimi nitakorofisha kila kitu. Tobina alitabasamu akaona sasa huyu ndio mwanamke. Nadhani mnajua ambako anaweza kaelekea watu, si ndio eh? Akawa anapata huduma zote ambazo ilibidi awe anapata kwa mke wake. Ukweli mchingu, Tobina alipata muda wa kurelax zaidi na kuenjoy kwa muda mwingi sana na huyu dada Helen, tofauti ambavyo alikuwa akipata mateso mengi kwa mke wake Joan. Hapa Jay na rafiki zake wanashauriana kwamba waombe pesa nyingi sana kwa Joan ili wafanye party, na kama hataki basi wamshawishi naye aende kwenye party, maana kuna klabu moja, kuna party kubwa inafanyika huko, ili waende wakachafue meza, yani wawe wababe. Si unajua mtoto wa kike ana pesa tu, yeye anawapa kadi ni kuchanja tu. Mtoto wa kike alipofika aliwasisitiza sana, ilibidi tusome kwa sababu kesho kuna pepa. Lakini wauni wakamsisitiza sana, wakamshawishi sana, na kama unavyojua kwamba wengi wapi, si ndio? Joan akawa ameshindwa, ikabidi akubali tu. Usiku ametoka klabu wote wakiwa na furaha, lakini Joan hana furaha kwa sababu haya maisha sio maisha yake. Ni kama anaigiza tu, ni kwa sababu anamkubali mchizi Jay. Si unajua Jay amefika hapa amesema kama vipi twende tukachukue pombe nyingine kiwake. Mtoto wa kike anasisitiza swala la kusoma, hawaelewi kwa alimaindi kinoma. Akaenda kulala akiwa na hasira sana. Ni wiki sasa hajapata message wala simu kutoka kwa Tobina. Anajiuliza ni kwa nini? Mbona mtafuti? Hapa sasa ndo siwaelewi watoto wa kike. Dada zangu, kwani huwa mnataka nini? Ama ni kweli hamjui ambacho mnataka? Huyu alimwacha mchizi akisema hamuelewi mchizi, mchizi anamlazimisha kuwa na yeye, anataka kuwa huru. Sasa kawa huru tena anaanza kulaumu kwa nini mchizi hamtumii text wala hampigii. Mimi naamini dada zangu hamjui mnachokitaka nyie. Kama mnaamini hivyo, hebu acha comment hapo chini tulidiscuss hapo kwenye comment. Asubuhi anakutana na Jay. Jay anamuuliza vipi, uko sawa? Maana jana ulienda kulala ukiwa na hasira sana. Niko sawa, twende darasani. Subiri, mbona mjafanya usafi? Unataka mimi nifanye usafi? Ndio, wewe na marafiki zako kila mkija hapa mnaacha uchafu na mfanye usafi. Nani wafanyie usafi? Ajili mfanyakazi bwana, wewe si una pesa. Mimi nawahi darasani. Mtoto wa kike akawaza kwamba mume wangu asingeacha hivi.
Asingeacha mimi nije kusafisha namna hii. Mume wangu asingeweza kunitesa hivi. Siku zote utatambua thamani ya ulichonacho mpaka utakapokipoteza, si ndio? Kuna la kujifunza hapa. Alirudi kwa Tobina. Kufika na mkuta mwanamke mwingine chumbani. Hamadi, wewe nani? Tobina, huyu nani? Huyu ndio sababu unanipotezea wiki nzima, unipigii simu wala utumi message, si ndio? Lakini si ulisema nikikupigia na kukera, si ndio? Kwa hiyo ndio ulete mwanamke mwingine ndani. Wewe unafanya nini? Ondoka kwangu. Usimwaibishe mgeni wangu kwanza bwana, hebu tulia. Mgeni wako analala kwenye kitanda chetu na kavaa shati lako na kuchukia Tobina. Aliondoka Johani, kawasha gari, mchizi anamwangalia. Johani anaondoka kwa hasira sana, lakini kafika kama nusu kilomita hivi anajiuliza, lakini kwa nini? Kwa nini naondoka nyumbani kwangu? Mimi sijapewa talaka, pale ni nyumbani kwangu. Yule ndio ilibidi aondoke, akaona usinitanie, mimi ndo mke pale ndani. Karudisha reverse, kageuza gari, karudi. Mchizi anashangaa, huyu vipi huyu mwanamke chizi nini? Tobi naamini macho yake anachokiona. Wewe, toka, toka nje, siendi popote, siendi popote. Sichezi na wewe. Mimi ni mkeo, kweli? Ndio, sio leo ndio unajua kwamba wewe ni mke wangu, si ndio? Mke wako? Umeoa? Ndio, ameoa. Umeona hii pete? Ameoa. Toka humu ndani. Nipishe, nipishe. Helen, Helen. Helen alilia sana. Hii ilimchoma mno. Helen kagundua mtu ambaye alikuwa anatamani aje kuwa mume wake, mume wa ndoto zake, baba wa watoto wake, ameshaoa, yupo kwenye ndoa, yani yupo committed na mwanamke mwingine. Mbona hukuniambia? Ilikuwa ni haraka na ilikuwa ni kimya kimya. Alafu sio kwamba mimi nilipenda, kuna kitu ambacho nashindwa kukwambia kwa sasa hivi. Sio ndoa ya upendo tu, ni complicated sana. Kidogo mchizi alijaribu kumtuliza mtoto wa kike Helen, alafu akamwambia nisubiri, ngoja niende nikamtoe, alafu nitarudi tutaongea zaidi. Kaja chumbani, huwezi kuja kwangu kiolelaolela namna hiyo. Tobi, na siendi kokote. Hii ni nyumba ya mume wangu, siondoki. Wewe unataka nini kwangu lakini? Umesema nikupe uhuru, nimekupa uhuru. Nimekupa black check, ukaandika pale milioni 400 naira. Nilikuuliza chochote? Nilikuuliza swali. Kumbe tatizo ni pesa, si ndio? Tatizo ni pesa. Sawa, sina shida na hizo pesa. Chukua. Hapo mbaki milioni 300. Sitaki chochote, sitaki pesa. Mimi nataka kubaki kwa mume wangu, nataka kubaki kwangu. Siendi kokote. Mbona ulikuwa unipigii? Nilipokupigia ulipokea simu zangu? Tobina, basi ungenitembelea hata chuo. Hivi una kichaa wewe? Naomba uondoke kwa amani kwangu. Tobina alimwacha Joan chumbani. Joan kakaa zaidi ya dakika 15 amuoni mwanaume wake akirudi chumbani. Anatoka kibarazani, anamuona mwanaume wake anaondoka na mwanamke mwingine, nikimaanisha Tobina anaondoka na Helen. Leo ilimuuma kinoma, nafsi ilimchoma kinoma. Ukitoa tamu ukirudisha chungu, si ndio eh? Joan kaja kwa shoga yake Lili. Kwa nini nimeanza kumpenda? Anahitaji mwanamke mwingine kwangu. Kwako? Joan, tangu lini umeanza kuona pale ni kwako? Si kwa mume wangu. Lakini kila siku ulikuwa unamkataa na kumnyanyasa, leo imekuwaje? Lili, najua, lakini nimeanza kumpenda sasa. Lakini nimeanza kumpenda sasa. Naumia. Naumia sana Lili. Halafu nataka kumuona binamu yangu Chika. Nabidi nimuone kwanza, ngoja niende nyumbani alafu ndo nirudi kwangu. Siwezi kubali mpaka nirudi kwangu. Amekuja nyumbani bila taarifa, kamkuta mama yake anampokea sana Chika, eti kisa kamwaga tu wali kidogo punje kadhaa kwenye kochi. Mama, hivi ndivyo tulivyokubaliana? Mbona unamnyanyasa binamu yangu? Tulikubaliana mimi naenda kuolewa, lakini binamu yangu mtamtunza. Kwa nini inakuwa hivi? Alilalamika sana mtoto wa kike akaondoka, lakini kichwani aliwaza kwamba lazima aje kumchukua Chika. Sasa huku Helen na Toby na wanajenga, ni kipi ambacho kinafata? Unajua nakupenda, natambua. Nilihisi kila kitu kitakuwa sawa, maana niliona ndoa yangu inaenda kufa na nikahisi nitaweza kupata hisia na wewe pia. Kwani bado unampenda? Upo kimya, bado unampenda? Ndiyo. Hii ilimchoma sana Helen, na haitokuwa sawa kuendelea na wewe kabla sijamalizana naye. Haina tatizo, nipo hapa muda wowote ambao utakuwa tayari kwa ajili yangu. Asante, hauna haja ya kunishukuru mimi, maana mimi ndio mtu wa kwanza na kila siku ambaye nakuomba unipende. Nachotaka siku ambayo utakuja kuwa kwangu, uwe wa kwangu peke yangu na unipende. Na deserve kuwa na mtu mmoja ambaye ananiheshimu. Una deserve mwanaume wa peke yako. Ni kweli, ngoja nikapange nguo zangu. Leo mzee Ejike ndio anamsimulia binti yake ukweli wa makubaliano yake na marehemu baba yake Tobina, kwamba lilikuwa ni deni la babu yake Tobina, na akamwomba mjukuu wake Tobina aoe kwa kumlipia deni, na Tobina alikuwa hataki kabisa kuoa, lakini sijui nini kilimbadilisha mawazo akaja kukuoa. Kwa hiyo wewe ndo ambaye ulimuomba anioe, si ndio? Ndiyo, ilibidi nikujuze mapema haya. Nilifikiri utaelewa tu kwamba sisi ni maskini na ndio ambao tulikuwa na shida tukitaka kuunganisha ukoo wetu wa kimaskini na ukoo wa kitajiri. Na kwa utajiri wake Hakuna namna ambayo sisi tungeweza kutumia nguvu kumlazimisha, ila tulikuwa tunamuomba leo na kesho na kesho tena. Mtoto wa kike alijisikia vibaya sana kugundua kwamba alikuwa anamlaumu mtu kwa kosa ambalo sio lake. Alimlaumu sana baba yake. Kwa nini hakumwambia? Kwa nini hakumwambia haya yote? Just imagine unamchukia mtu kwa kosa ambalo sio la kwake, unamfanyia mabaya yote ya namna ile. Leo asubuhi mtoto wa kike anamwaga Jay, anaondoka na begi lake. Una maana gani kusema unarudi kwa mumeo? Kuna nini? Kakutishia au? Eh? Kivipi? Subiri tuongee kwanza. Kaa hapo. Kuna nini mama? Ama kakutishia? Hamna kitu kikubwa. Lakini Jay, usijifanye kama unanijua sana. Haujui chochote kuhusu mimi Jay. Eh? Na mimi sio fala ujue. Mimi sio mjinga. Una maana gani? Najua unipendi, ila unanitumia mimi kama ATM yako tu. Kwa nini unasema hivyo? Jay, tangu tujuane wewe na mimi na hao marafiki zako, mtanibeba kwenye maduka makubwa, kwenye maklabu, kwenye pati. Ni mara ngapi mmelipia bili nyie? Mchizi aibu. Unatumia tu kadi yangu ya benki kama kadi yako vile unavyojisikia, unachanja tu, unachanja tu. Mimi sio mjinga, nimekuwa katika familia ambayo hata mlo mmoja tu ulikuwa ni shida. Mimi sio mtoto wa kishua. Ilikuwa tu ni furaha yangu kuona kwamba naweza nikara nikatumia chochote bila kuwa na wasiwasi wa kuangalia akaunti yangu ya benki wala kuwa na mashaka. Nimepambana kupata chuo kwa muda mrefu sana na ilikuwa ni kama bahati mimi kupata chuo. Na mimi na wewe katika huu urafiki ambao tunao kwa sasa umeishia hapa pamoja nao marafiki zako. Hatuna mahusiano yoyote ya urafiki wala chochote kile. Mtoto wa kike akachukua begi akasepa. Nimerudi nyumbani. Joan, unafanya nini? Baby, najua hamna kitu nitaongea ukaniamini, lakini nataka kukiri kwamba nilikuwa na hasira. Nilihisi kama ulifosi familia yangu ili kunioa mimi kwa kutumia pesa zako na mabavu yako. Na kipi ambacho kimebadilika kwa sasa? Baba yangu kanielekeza kila kitu na ukweli wote. Nimetambua ukweli wa kwamba ulifanya maamuzi kwa kunipenda, japo na wewe mara kwanza ulilazimishwa kama mimi. Sasa na ukweli kwamba yule hakuwa mimi, yaani zile tabia zote hazikuwa tabia zangu, ilikuwa ni hasira. Tunaomba unipe nafasi ya mwisho nikuonyeshe mimi wa ukweli. Jamaa alimruhusu mtoto wa kike na akamruhusu Omari amsaidie mtoto wa kike kubeba begi lake. Jamaa anatumia akili na hekima sana. Dori, naam madam. Ni chakula gani mume wangu anapenda kula? Dori alishtuka. Usijali, nitapika. Hapana, leo napika mwenyewe. Sawa, nitakuletea basi menu madam, samahani. Sawa, haraka basi nakungojea. Baby, chakula tayari. Umeniita baby? Unataka kuniua au? Huwezi jua labda. Mchizi alisogea paka mezani, maana amini mbona kama mtoto wa kike kawa soft sana kwake. Kasukumiwa kiti pale kakaa, misosi kapigwa kwa furaha sana, inakuwa kama ni ndoa kamili sasa. Asubuhi anaambiwa mumewe ameshawahi kazini. Sawa basi, hebu nipe lunch box yangu. Sorry, sijaandaa lunch box madam. Oh, basi kuanzia kesho uanze kuniandalia lunch, unaniwekea kabisa, niyo naenda nayo chuo. Yaani mtoto wa kike sasa hivi yuko tayari abebe lunch kutoka nyumbani, hataki kutumia ovyo pesa za mume wake. Kweli kabadilika. Anafika chuo, aliwapita wakina Jay na marafiki zake kama hajawaona hivi. Yaani hataki mazoea, hataki shobo. Yaani wenyewe waamini macho yao. He? Nini hiki? Oh, umependeza sana baby. Na haraka nataka nimpeleke shule binamu yangu Chika. Walimleta Chika, kwa sasa wanaishi naye hapa. Charoti atampeleka, wala usihangaike. Wewe wahi chuo tu. Alafu unarudi saa ngapi? Saa 12. Mbona unachelewa sana mama? Jitahidi saa 11. Kwa nini? Kuna kitu special nataka kukuonyesha na kukupa. Kweli? Ndio. Sawa, nitawahi kurudi bebe. Basi mtoto wa kike akawahi sana kuondoka kuwahi zake chuo. Yaani mapenzi yamekuwa moto moto na sasa ni rasmi, wamekuwa mke na mume na wanapendana kinoma. Yaani wakuliua ili penzi. Labda kifo tu, si ndio eh? Niachie comment hapo chini niambie wewe ungekuwa ni Tobina, ungefanyaje? Unamwonaje Johan? Hii ni Hits Above Heart. Ni mimi storyteller wako naitwa Seda, SEDA. Na hii ni Recaps97, chimbo pekee la malicaps na mamuvi makali makali. Au sio bana? 0748226222. Nilikuwepo nangu. Ciao.